Kesi ya kuua bila kukusudia inayomkabili star wa filamu nchini Elizabeth Michael Lulu leo imeingia siku yake ya 4 mfululizo katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Siku ya jana, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Sam Rumanyika aliamuru afisa wa polisi aliyeandikisha maelezo ya shahidi muhimu wa upande wa utetezi Bi Josephine Mushumbushi, ambaye ni mke wa Dr. Slaa, yasomwe mahakamani, sababu yeye, yani Josephine, hakuweza kufika mahakamani hapo kutokana na kuwa nje ya nchi. Na sasa imefahamika kwamba kumbe Bi Josephine alikuwa pia ni daktari wa marehemu Kanumba. Kwenye maelezo hayo yaliyosomwa na Detective Sergeant Nengea, Josephine alieleza kuwa marehemu Kanumba alikuwa mmoja wa wateja wake kuanzia mwaka 2011 ambapo alienda kutoa sumu mwilini. Maelezo yamedai kuwa marehemu alikuwa na matatizo ya damu, upungufu wa hewa kwenye ubongo na alikuwa anasikia maumivu katika ubongo huku pia akili yake kuchoka. Detective Sergeant Nengea hakuulizwa swali lolote, ikiwa ni uamuzi wa jaji kwa sababu yeye alikuwa mtu aliyeandika tu maelezo. Baada ya maelezo hayo kusomwa, Jaji Rumanyika amedai kuwa kesho Oktoba 26 wazee wa baraza watakaa kujadili iwapo Lulu ana hatia yoyote katika kesi inayomkabili ya kumuua Steven Kanumba bila kukusudia. Lulu anakabiliwa na kesi hiyo ya kumuua Steven Kanumba bila kukusudia Aprili mwaka 2012 nyumbani kwake Sinza, ambapo kabla ya hapo palitokea ugomvi, na katika maelezo ambayo Lulu ameyatoa katika utetezi wake alisema kwamba yeye ndiye ambaye alishambuliwa kwa sababu alipigwa na ubapa wa panga mapajani na alikuwa akijilinda dhidi ya mashambulizi, na kwamba Kanumba ambaye alikuwa mpenzi wake alikuwa akimwabuse ama akimpiga mara kwa mara pindi ambapo anapokuwa amelewa. Na siku hiyo pia alieleza kwamba alikuwa amelewa, kitendo ambacho kilimfanya akimbie Coco Beach kwenda kutuliza akili baada ya kumuona Steven Kanumba akianguka chini katika ugomvi uliotokea mwaka 2012. Hayo ndio yamejiri leo, kwa hiyo tunasubiri baraza la wazee likikaa ili tuweze kufahamu nini ambacho kitatokea ama nini ambacho watakiamua. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.